Kitu kimoja dada Edith, kwa sababu wewe una experience ya mambo ya organic, nilikuwa napenda kukuuliza kwa sababu mtu anasema changamoto ambayo ipo kwamba yeye amezalisha kitu kwa njia za organic alafu anakuja kuuza same price na mtu aliyezalisha kwa njia ya kawaida. Hiyo unalionaje?
Unapozalisha kitu kwanza, watu wakila
Ndio,
usitake kwanza kuuza kwa bei kubwa, acha utengeneza soko.
ndio, tengeneza soko.
Ukishatengeneza soko, then from there watu wata accept unachokiuza. Kwa sababu mimi nilichofanya UK, pamoja na nilikuwa nauza kwenye sehemu ambayo watu wanauza rahisi sana, lakini nilianza kutengeneza soko, wateja wakajijenga kwa kutengeneza kwa kusimama na quality.
Ndio, ndio,
Watu wengi huku nyumbani hatusimami na ile quality. Quality ni muhimu. Mtu anauza leo, kesho akishaona ametengeneza wateja anaanza kubadilisha, anasema na mimi ngoja niweke vya rahisi. Sasa watu wanakukimbia.
ah,
Lakini ukisimama na ile quality yako, kama quality ilikuwa ni A, ni bora iwe A plus, iongezeke zaidi kuliko ipungue. Hiyo ndio njia ambayo unaweza ukauza na mtu hatataka kwenda kwenye sehemu nyingine.
ah,
Na vile vile unavyouza inatakiwa uongee na wateja wako, waeleze, aelewe nini tofauti ya organic na tofauti ambayo sio organic, tofauti ya hybrid na tofauti ya asili, ni kwa nini tunapata magonjwa, ni kwa nini wazee wetu walikula walikuwa wapate magonjwa, waliishi miaka mingi, na ni kwa nini of course watu wa hybrid wako pale kwa ajili ya kutengeneza pesa.
ndio, ndio, ndio. Waliishi miaka mingi. Yeah.
Kwa hiyo mtu akitaka kwenda kwenye hybrid ni choice yake, akitaka kwenda kwenye asili ni choice yake. Kwa hiyo dunia sasa hivi imefunguka macho, watu wengi wanataka kula kuishi vizuri kwa sababu magonjwa ya moyo, kisukari, kuumwa miguu, kuvimba miguu, watu wa figo, watu wananepeana wanakuwa kama tembo.
Ndio. Figo.
Basi kutokana na madawa yamekuwa mengi na hizo vitu vya kutengenezwa ziada. Wafanyabiashara hao wakubwa kama akina Monsanto wanachofanya, anataka ni namna gani aongeze hela, pamoja ana hela anataka aongeze hela namna gani. Na wameanza, sio kwa wameanza Afrika, wameanza huko Euro. Sasa hivi Euro ndo hawajui wafanye namna gani, hawajui kustopisha. Wanasema paliko bakia kuzuri ni Africa only.
Okay.
Sasa na huko Afrika tumesha kwanza kuwa brainwash, na wanachofanya wanakamata wataalamu wetu. Sasa wataalamu nao kwa sababu wanapewa hela, wanaiona ni nzuri, shishe, wana shida ya hela, yuko tayari kumdanganya mtu yoyote, hata baba yake aliyemzaa na mama yake, ili apate ile hela.
Wana shida na pesa. Hata mzazi wake. Ni pesa inakuwa ya laana kwa sababu inaua kizazi chako.
Hawaangalii, hawajui kama wanaua kizazi. Hilo ndio tatizo kubwa lililopo. Lakini ukiendelea kupambana, watu wanafika sehemu wanaelewa tu.